Kupitia mtandao wa Snapchat iko video clip ambayo inatembea sana, imeenda viral sana, na hii video inamwonyesha msanii Mbosso Khan Mshedede kutoka WCB Wasafi akiwa anapiga story na shabiki yake kindakindaki, shabiki yake kilialia kweli. Ni bwana mdogo ambaye anaonekana ni mwanafunzi wa shule, na by the way itakuwa ni mwanafunzi wa sekondari. Ni kijana wa kiume ambaye mara nyingi anaitwa Mbosso pia kila kona ambazo anapita. Hii ni kutokana na kuwa shabiki kweli wa kazi nzuri ambazo zinafanywa na mwanamuziki Mbosso Khan Mshedede au maarufu kama Maromboso. Sasa katika video clip hiyo hapo wanapiga story na kusimuliana mapito katika kile ambacho anakuwa anakifurahia kutokana na muziki mzuri wa Mbosso. Sasa kijana huyu ilifikia hatua akiwa shule alikuwa anaandika hadi madaftari yake jina la Mbosso. Kuna siku aliandika daftari lake la Mathe Mbosso WCB Diamond. Sasa mara baada ya kufanya kitendo kile na kuandika majina hayo kwenye daftari lake, alipata kesi kwa mwalimu wa somo na moja kwa moja kupewa adhabu. Alichapwa viboko kutokana na kile ambacho alikifanya. Mtazame hapo afu msikilize kijana akipiga story na Mbosso na kumuelezea kile ambacho kilitokea. Kitu kizuri ambacho kimewafurahisha watu wengi ni kitendo cha Mbosso kuhesabu kifungu cha hela na kumkabidhi shabiki wake huyo. Na kwa sababu alikuwa na marafiki zake, moja kwa moja Mbosso akamwambia kwamba utagawana na wenzio, wapatie kidogo kiasi fulani hivi kwa ajili ya nauli. Hicho ndicho ambacho amekiongea Mbosso kufuatia video clip hiyo hapo ambayo inamuonesha akipiga story na bwana mdogo huyo ambaye pia ni shabiki yake kweli kweli kwa kazi zake za muziki ambazo anazifanya.
Ustaz, Ustaz, asalamu alaykum Ustaz. Mambo vipi?
Nimefurahi tena.
Mambo mko poa? Matokeo yapi?
Atokea yako namsindikiza wapi hapo wapi? Kondo. Ah, mwanangu. Sema kwa fresh.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda ndio. Mwanangu.
Nimekuona pale nikasema ule swaiba yangu.
Mwanangu. Alafu bakota kinoma.
Ah.
Ah, la la, alafu nimefunga. Sema kuna daftari.
Unafunga?
Kuna daftari. Alikuwa naandika andika nini Mbosso. Naangalia nikaandika Mbosso, Wasafi Diamond. Ah, ngoma kaenda kwa mwalimu nikapigwa bakola.
Dau.
Nikasema ah, achana nao bwana. Siku ya pili nikasema Jumamosi njoeni shule, sije shule ya kuja Wasafi nimekaa. Ndio hivyo tena.
Wasafi pale TV.
Pale pale Wasafi TV. Siku hiyo nikaenda pale nikakaa mwanangu.
Unasoma shule gani? Kwa sababu bado unasoma?
Eh.
Hapa naweza kuona nauli basi.
Hapo.
Ah, poa.
Baridi.
Poa, mimi ngoja niwahi homba.
Ah,
Ah, poa, inshallah. Tutakutana tena au sio?
Baridi.
Eh.
Nitakuwa nakuja kutembea tembea japo ndio siku kote bwana.
Inshallah. Ah, utanikuta inshallah.
Nitakupata daftari siku kabla mwenyewe.
Ah, inshallah.
Safi mwanangu.
Inshallah.
Nini maoni yako kufuatia hicho ambacho kimetokea pia ambacho kinamhusisha msanii kutoka WCB Wasafi Mbosso Khan pamoja na kijana pia kutoka jijini Dar es Salaam ambaye ni shabiki wa mziki wa Mbosso? Niandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasta, hakikisha pia unanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii @MoshaPrasta_255 pale Instagram, Facebook ni Mosha Boy, bila kusahau X ni Mosha Prasta. Fanya hivyo tuweze kupiga story pia kadha wa kadha. Tunapatikana @VOT_media X pamoja na Instagram, lakini pia Facebook ni VOT Media TZ. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion ambao wanazidi kutupatia udhamini mnono humu ndani kwa ajili pia kukusogea story kadha wa kadha. Kwa heri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.